Hii inaelezea kwa nini hapa tuna watu wa bodaboda, tuna mzee Ali Mayai, lakini tulikuwa na mzee Chiro, tukawa na Anti Sadaka. Kuna watu mbalimbali, wengine sitaki wasimame, mpaka wale wajasiria mwili wapo, sitaki wasimame. Lakini wakati mnamjua mjasiria mwili eh? Madada poa. Sasa mmoja katika abiria kulikuwa na dada akija kuanzia kwenye saa 5:30, akiingia ananiambia nipeleke pahala fulani. Yaani tukifika ndo hapa, huwezi kuamini, sitaki kutaja jina, ni hapa pa Dar es Salaam, lakini maeneo ya Msasani. Anambia nimefika. Lakini ananiambia sharti moja, nguo zangu zote wewe tizama mbele driver. Nataka kuzivua hizi nguo afa nazibakisha humu humu. Kesho saa 10 alfajiri unifuate. Na kweli mimi nataka pesa, naangalia mbele, kana nimepigwa sindano. Nasikia anavua vitu vyake, sigeuki. Anavua alafu anaambia vitu vyangu hivi nivikute humu humu uje. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mbona salamu jawabu lake liko chini? Na sisi tumefundishwa kutoa salamu si kitu, lakini ni dhambi kutojibu salamu kwa bashasha. Ndivyo wanavyosema katika kitabu gani kile cha fiqh, Sheikh Kadhi wetu wa mkoa. Tunarudia, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hii ni sahihi kwa sababu tupo katika kongamano la salamu. Al-amanu maanahu salam. Wa ibadu rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutie na sisi katika kundi la salamu. Yeye Mwenyezi Mungu moja katika majina 99 ni salamu, Kiswahili ni amani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yale majina yake aliyoyataja, moja katika majina yake ni salamu. Salamu ni amani. Maamkizi yetu sisi ni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ni amani. Lakini hata ile nyumba tunaoitaka sisi ya pepo inaitwa Daru Salam, na mji tunaoishi ni Daru Salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lengo langu wallahi ni kuwashukuru. Wa kwanza kushukuriwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye si mtafutii maneno eti nimshukuru vipi, kwa sababu Mwenyezi Mungu mara nyingi hazingatii maneno yetu, anazingatia nia zetu. Innamal a'malu binniyati. Ndio maana kuna wengine katika waja wake amewaumba mabubu. Ingekuwa anazingatia maneno hawa ingekuwa kawaonea, lakini hazingatii maneno ya mtu, anatizama moyo wa mtu. Kwa hiyo yeye simtafutii maneno, litamtosha lile lile tu, alhamdulillah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia tunapomaliza mambo kama hivi tuseme alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Lakini nyie ndio napata tabu, hivi niteme neno gani? Asanteni, shukurani, hii niseme neno gani? Lakini wallahi nina haja niseme neno la kuwashukuru litakaloenea. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hili neno la Kiswahili ambalo hata kalamu ya shilingi 100 haihisi imeandika nini, lakini thamani yake ni kubwa, liwatoshe. Nalo ni kuambia asanteni sana. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Lakini labda niseme kwa nini tumekuja hivi mara hii. Jamanini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alivyomtaja katika Qur'ani, kamwambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. We Muhammad, we wakule wetu wa Tanga wasema wamuita Muhammadi. Muhammadi, hatuja kutumuliza wewe kwa hawa watu illa rahma, isipokuwa ni rehma lil alamin, kwa ulimwengu wote, mpaka hizi kamera, mpaka mikrofoni niloishika, mpaka saa nilovaa, Mpaka boksa ya mtu na gaguro lake, mtume ni rehma kwake. Tumswalie Mtume Muhammad. Na yeye mwenyewe akasema, innama ana rahmatun muhdat, mimi ni rehma niliyotolewa hidaya kwa ulimwengu. Mwenyezi Mungu anapiga muhuri, ondokeni na huo. Sasa hii inaelezea kwa nini hapa tuna watu wa bodaboda, tuna mzee Ali Mayai, lakini tulikuwa na mzee Chiro, tukawa na Anti Sadaka, tukamtoa dada yangu Tanga Bilela, tunaye Madam Rusma, Sheikh Saidi yuko hapa na kikoti chake, na huko wako wengine wale watu wa Mesadon, hebu wasimame. Mmeona vyuma vile, tukaeni chini. Wale wajasiriamali hebu wasimame. Wote wafanya biashara zetu pale Kariakoo. Mama Alhadi, wewe si mjasiriamali pia? Una kiduka chako pale. Lakini kuna watu mbalimbali wengine sitaki wasimame, mpaka wale wajasiria mwili wapo sitaki wasimame. Lakini wakati mnamjua mjasiria mwili eh? Madada poa. Wakati nawapelekea taarifa hizi wakasema, mmoja alilia. Alilia. Akasema, Walidi, mimi pia umenikumbuka. Nikamwambia nakukumbuka dada yangu. Kwa sababu jamani, mimi moja katika maisha yangu niliwahi kuwa driver wa taxi. Nilirithi kazi hii kutoka kwa marehemu babangu. Babangu alikuwa mwalimu wa madrasa, lakini pia hakutaka kuomba, alifanyia kazi yake mwenyewe ya mkono. Alikuwa na taxi akaita jina Futuhu Keba. Mzee anaikumbuka pale. Futuhu ndio ilionisomesha mimi. 444 404. Wakati ule hazijaanza hizi namba hizi, ilikuwa namba yake ni TDF 228, na iona hivi akipaki hapa hapa Mnazi Mmoja hapa. Na watu wanasema al-ibnu sirru abihi, mtoto ni siri ya babake. Sometime unavyomuona mtoto fulani anakwenda hivi, ujue ni babake yule, kwa sababu mtoto anarithi antilela hiyo yako na anti Sadaka kaondoka. Kuna vitu vinakuja kwa mtoto kutoka kwa baba, ile min nutfatin idha tumna, wakati spams za kwanza zinavoruka kutoka kwa mzee kwenda katika fuko la uzazi, pale huenda na kila kitu cha baba. Kama baba alikuwa mwizi, mtoto huyo atakuwa mwizi mzee. Sina babake cha kurithi vipo. Basi mimi miongoni mwa vitu nilivyorithi, niliwahi kufanya kazi ya taxi na nilipata mafanikio makubwa sana. Sasa mmoja katika abiria zangu, niwaambie, kulikuwa na dada mmoja na nilikuwa nikifanya kazi usiku kwa sababu mchana nasomesha, baada ya Aisha nikishamaliza kuswalisha Kichangani na paki. Mke wangu yuko hapa nakumbuka, na kigari chetu Karina kilikuwa kibovu hicho, kinalia mpaka mlio wa simu ndani, lakini tulipata riziki. Sasa mmoja katika abiria, kulikuwa na dada akija kuanzia kwenye saa 5:30, subhanallah, kavaa kama walivyovaa kina Antilela walivyovaa nyinyi kina mama huko. Akiingia ananiambia nipeleke pahala fulani. Yaani tukifika ndo hapa, huwezi kuamini, sitaki kutaja jina, ni hapa pa Dar es Salaam, lakini maeneo ya Msasani. Anambia nimefika. Lakini ananiambia sharti moja, nguo zangu zote wewe tizama mbele driver, nataka kuzivua hizi nguo afa nazibakisha humu humu. Kesho saa 10 alfajiri unifate. Na kweli mimi nataka pesa, naangalia mbele, kama nimepigwa sindano. Nasikia anavua vitu vyake, sigeuki. Abdalla, usiku kioo uoni, maana unaona ile Said Milanda ni uoni mzee. Alafu ya nini nitizame sasa? Man adkhala fi ma la ya'nihi laqiya ma la yardhihi. Mtume anasema mwenye kujiingiza katika somo husu kutana na asiyoridhia. Sasa nichungulie saa nyingine jini asinapigwa hivi.
Anavua alafu anaambia vitu vyangu hivi nivikute humu humu uje. Amana sio amana? Mimi narudi stendi. Nikishamaliza kuswali alfajiri, paki ilikuwa napaki hapa msikiti wa Kichangani ule pale. Naswalisha alfajiri, narudia, jamani narudi kule. Namchukua yule bi mkubwa, anavaa vitu vyake, namrudisha Magomeni ile ile nilozaliwa mimi. Na nyumba naijua mpaka leo. Opposite wa ile nyumba ni msikiti, msikiti wa Mkuranga kama mnaujua. Sheikh Yusuf, chukua hiyo. Nimefanya kazi na yule mama more than 1 year na ananilipa. Na wallahi niwaambie hakuwa akinilipa 10 shillings. Sometime ananipa $20, $50. The law of money. Siku moja akanambia, mimi nakujua we ni ustadhi na unaswalisha msikiti huu. Na hujanikemea hata siku moja hichi ninachokifanya. Kwa nini? Nikamwambia nilikuwa nakutafutia timing tu. Nilikuwa na subira. Inna Allaha ma'a sabir. Nilikuwa nakutafutia subira, lakini iko siku ningekwambia. Akanambia mwenzio nina shida na vijitoto nimeachiwa, I'm single mother. Hali ngumu ya maisha. Na nyinyi mashehe mmekaa tu kuamrisha watu kuswali, kufunga, kutoa zaka, kuhiji, hili hamlioni. Hiyo ni moja katika vitu vilivyoni inspire mimi nifanye hivi. Na niwaambieni hapa yupo, sitaki anyoshe mkono. Ni dadangu sana hivi sasa. Huku limesema neno la kubadilika, badilika, mtu anaweza kubadilika. Wallahi thumma wallahi mtu anabadilika. Mtu anabadilika. Kuna mtu wasomi wale kule wanamjua katika tarikhi anaitwa Abul Mihjan Thaqafi. Abul Mihjan Thaqafi hadha ni tabi'i, ni kipindi cha Saidna Umar ibn al-Khattab ndo alisilimu. Lakini alikuwa ni mlevi maarufu Madina yote. Kisha kamatwa zaidi ya mara tatu na Saidna Umar na anampiga kama Uislamu unavyosema walevi fanyaje? Wachapwe. Kachapwa. Mpaka siku moja akasema maneno Sheikh Saleh Abul Mihjan anamwambia Saidna Umar, nipige mpaka uniue. Mpaka kisha akampa agizo, fa idha mitu fadfanni ila jambi karmati turawi idami uraqaha wala tadfananni ila alfalati fa inni akhafu idha mitu alla adhuqaha. Wewe Sheikh umeona mlevi anasema maneno haya? Ngoja niseme Kiswahili. Sasa nipige mpaka nife, na nikifa na kuambia wewe Umari kanizike kule uwani ninapokaa mimi kuna mzabibu ninaogema tembo hili ninalokunywa. Kwa lengo gani kuzike pale? Anasema turawi idhami uraqaha, ili mifupa yangu iendelee kufyonza mizizi, niendelee kulewa huko huko kwa Mungu. Wala tadfananni ila alfalat, usende kunizika huko mnapozikana nyinyi Baqiul Gharqadi, fa inni akhafu idha mitu alla adhuka, sababu mimi naogopa mkienda kunizika kule sitolewa, na mimi nimekuwa so addicted. Lakini leo mimi nimesimama hapa katika hii minaswa, ukizungumza habari za Abul Mihjan Thaqafi, nenda katika library yoyote inayoandika vitabu vya tarehe na historia, kasachi neno Abul Mihjan Athaqafi, utamkuta ala annahu faqihun, ni jitu linalojua fiqhi kuliko mtu yoyote. Ala annahu mufassirun, ni mtu anaojua tafsiri ya Qur'ani kuliko yoyote unayemjua wewe. Ala annahu wari'un taqiyun, ni mtu mcha Mungu aliokomea daraja za juu, lakini huko nyuma alikuwa mlevi mbwa. Wakina Umar wangemkatia tamaa ingekuwaje? Ndio maana nikaja na haya. Mashekhe, tusiishie juu ya membari tu tukaongea mle ndani ya boksi msikitini, qala Allahu Ta'ala, qala Rasulullah, watu wenyewe ni wale wale. Kathratul masi tudhibu al-ihsas, kitu kikigusagusa sana kila siku na kizoea na kidharau. Ndio maana utaona kina Sheikh Ali Tembele kule Tabora wanalala na nyoka. Hamuogopi nyoka kwa sababu yeye ndo rafiki yake. Wewe akitokea hapa, mimi najua kuna watu wanaogopa mende hapa. Basi mimi nimekwenda Msumbiji katika duka moja, moja katika vitu vinavyouzwa mende. Unaulizwa, je, aliokauka mzima ukamchinje mwenyewe? Umeelewa? Kwa hiyo tukaja na watu kama hivi. Lakini kubwa Sheikh Sheikh Ali, kwa nini nimekusumbua kaka? Anti Rusma, kwa nini nimekusumbua? Anti Lela, leo ndo the first time tunakutana. Nakuona kwenye mitandao tu. Unanimaliza kule nikikuona unavyofanya hii kazi, kwa sababu ndio kazi yangu mimi. Kwa nini nimekusumbua? Nimekupigia simu, nimetafuta namba zako za simu mpaka nikazipata. Sheikh Said, kwa nini? Kwa sababu wote sisi kazi yetu ni hii, jukumu letu ni hili moja, ila tumeachiwa sisi kama mashehe. Na wallahi niwaambie, katika sekta yenye watu wachache ndio mnaita nini? Kwa takwimu, nimefanya utafiti, hakuna zaidi ya mashehe. Acha mashehe wengi mnaona katika mitandao, wale mashehe uchwala. Lakini shekhe bimaana shekhe amesoma kwa shekhe na shekhe wake akasomeshwa kwa shekhe na shekhe wake akasomeshwa kwa shekhe na akatoka na material za kishekhe. Shehe wachache sana. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam na kofia Dar es Salaam, najua tu ziko kofia nyingi hapa, lakini sio za mashehe. Na bahati mbaya kwa vile watu wamejitupa katika jambo hili, wameliacha, basi kila alovaa barakashia anaitwa ustazi. Lakini sio ustazi huyo, kofia tu. Mashehe wachache. Tuso kwa mashehe sisi tuko wengi. Mmoja katika wasemaji wa zamani anasema, walau anna alfabani khalfahum hadimun kafa fakaifa bibani khalfahu alfu hadimin. Anasema lau wajenzi 1000 waliojitolea kujenga ukuta mmoja mzuri maridadi na wakaanza kuujenga, unaanza kusimama, lakini nyuma yao wao wanaojenga akatokea mmoja tu mtu anauvunja. Huyu mmoja inatosha kabisa kuwaharibia mpango wao, ukuta hautosimama ule. Wajenzi wangapi? 1000. Mbomoaji huyu anatosha huyu. Sasa akastaajabu akasema, vipi itakapokuwa mjenzi ni mmoja, wabomoaji ni 1000? Na ndio hali tuliokuwa nayo katika jamii hivi sasa, wote wabomoaji, wajenzi wachache. Kule Magomeni hatuna shekhe zaidi ya Shekhe Yusuf, wengine wote sisi mashekhe fatwa. Kajisemea huyo Shekhe Ali Mkoyogori, kuna shekhe wa fatwa na shekhe wa fyatwa. Kuna mwingine ukimuuliza anakupa fatwa, mwingine anakufyatulia tu. Kaulizwa mtu, vipi kasa halali haramu, na hataki kujirudisha nyuma, akaambia wewe unauliza kasa gani wewe? Kasa wako wawili, kuna kasa wa Maulidi na kasa wa Qur'ani. Yule muulizaji akaambia kuna kasa ndihaka wa Qur'an na kasa Humaya wa Barzanji, unamkusudia yupi? Akaambia ngoja nikaulize kwanza. Ndio mashehe tulikuwa sasa hivi. Chochote wewe unaulizwa, ukiulizwa unajibu. Na wengine tunajitoa wenyewe, unakaa katika Facebook yako na Instagram yako unaanza kuleta fatwa hata hujaulizwa, zote za uongo. Nikaona jamani, niwaambie kwa dhamana hii niliopewa mimi sichekelei. Hii dhamana eti mimi ndio shehe wa mkoa, na waambieni sichekelei na ninaiogopa, na hao naolala nao wanajua sijalala tangu tarehe 2 Februari mwaka jana kwamba mimi ndio shehe wa mkoa. Nalala kama vile simu, hata nikizima ukiiwasha naanzia pale pale. Sichekelei. Why? Nikimuona mdada poa huko nasema Mungu yule ataenda kuniuliza mimi. Wallahi nawaambia. Nikimuona mlevi Mwenyezi Mungu ataenda kuniuliza yule. Nikimuona mtoto yatima asiyotizama, Mungu yule ataenda kuniuliza yule. Nikimuona tapeli, Mungu ataenda kuniuliza yule. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja kakali kapitishwa jeneza, tukumbuka eh? Akamwambia maswahaba, simameni, jeneza lapita ile. Mmoja katika madarueshi wa kiswahaba akamwambia, ya Rasulullah, innaha janazatu yahudi, tusisimame, ni jeneza la Myahudi. Mtume akasema, simama pumbavu wewe, alaisa biadami, kwani sio mwanadamu yule? Akasimama, likapitishwa jeneza, alipokaa chini Mtume kaonekana akilia. Habari inasema mpaka ule mchanga aliokanyaga pale ulijaa machozi. Akaambiwa, vipi leo unalia hivi? Akasema, innaha nafsun qad aflatat minni, ile ni nafsi nimeikosa, inakwenda motoni na mimi nipo hai. Ya jamaa, nikaona nije na hili, kila mtu ambaye ninayemuona ninayemuweza, nikamwomba Mungu naye aje atoe maneno yake hapa katika janibu lile, alimun nasi Man yajma'u ilma nasi ila ilmihi. Mwanachuoni wa kweli ni yule ambaye kwamba anawasikiliza wengine wanaoyajua matatizo yao, kisha anaatia katika matatizo yake yeye na elimu yake yeye apate kuwasaidia. Sote tuna jukumu la kuiokoa hiyo jamii huko. Sasa hivi akipita watoto 6 wa kiume, mmoja tu ndo mzima, watano wote wabovu. Nyie mwajua watoto 6 wa kiume, ukiwapekua watano wote wamevishwa shanga na wanapita mitaani kwenu. Kaletwa juzi ofisini kwangu Magomeni mtoto wa kike na mama yake. Mama analia kwamba mtoto huyu anakachishwa masomo na mtu mmoja, mimi simtaki, ana sifa kadha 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 kadha. Mimi nikamuuliza yule binti mdogo sana, ni kweli asemavyo mama yako? Akasema ndivyo. Unajua huyu jamaa anaokubabaisha wewe yuko hivyo. Sema tena najua zaidi ya hayo anayojua mama. Hapa nina mzigo wake, mnanichelewesha, nataka kumpelekea. Akafungua kanga yake akatoa pisi la bangi. Kwa nini mwanangu wafanya hivyo? Akasema ni binadamu na kila mmoja na utashi wake na maoni yake. Haya, kuna aya ya kumsomea mtu huyo? Jamani, hivi vitu hatufanye eti no. Wote tukiondoka hapa tuwe serious katika kuiokoa ile jamii. Hapa ngoja mfano mdogo tu wa Sheikh Swaleh kuhusiana na Omo na nini Foma. Ile nimeichukua Sheikh ya umakini, twendeni tukawe makini huko. Watu wabaya wanaotaka kuharibu hii dunia hawana haja na mimi tena. Hivi washaniona kwamba mimi siwezi kuwa shoga. Atanitongozaje mtu namna hiyo? Kwamba mpaka leo kanipata mimi nakuwa ndo mkewe umri huu, anakuja na nini? Au Sheikh Yusuf au Sheikh Almayai au kumharibu Antilela Rusma au wewe. Anaanzaje? Kwanza mimi na mipango mingi. Kitu kimoja mimi sio kipenda Sheikh kufadhiliwa fadhiliwa. Juzi nimekwenda pahala nimekunywa chai na wanangu, tunaenda kulipa, kaja mtu ambaye ushalipiwa, nikamwambia wewe mimi mwanamume nilipia lipia nini? Nimekuja hapa na hela zangu. Nikatoa mzigo, bwana leta change. Huyu alolipa atajijua. Ndio akatokeza mtu, Sheikh mimi nakupenda sana. Tumsele mtoto. Wewe umenitunza. Na mtume alikuwa anatunza. Angekataa Hassan bin Thabit. Lakini nimekunywa chai mimi ukanilipia wewe. Nikamwambia mambo hayo siyataki bwana, kawalipia huko. Sawa sawa. Hana haja mtu na mimi eti sasa hivi akishakata tamaa nikitokea tu, chuma hicho kinakuja. Hawezi kunifanya shoga. Lakini watoto wangu anawataka. Alhadi yuko wapi? Simama bwana. Muombe Mungu. Tena vile kishajua yule baba yake shekhe ndio anaotakiwa yule aharibiwe. Lazima nimlinde, lakini sio peke yangu, na nyinyi wote tushirikiane kumlinda yule. Ndicho alichofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amepigwa kule Taifu mawe. Mwenyezi Mungu anampa nafasi, tuwafanye nini wale waliokupiga? Anasemaje Mtume? Hao walionipiga achana nao, waache. Kwa nini sasa? Watakuja kuzaa kama hawa hawanijui mimi, natarajia watoto wao watanijua. Vision ya Mtume anaangalia kizazi, generation inayokuja. Na angesema waue wote pale, tusingempata Walidi, tusingempata Antilela, tusingempata Saidi huyu, tusingempata Rusma wala Sheikh Mayai wala wote nyinyi mliokuwepo hapa, tungekufa siku ile kama alivyomaliza mchezo ule nani? No, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayya rabbi innaka intadharuhum yudillu. Abu Dharri yule alikuwa Abu Dharri, Jundub bin Junada, nakumbuka jina limenitoka, kamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia ya Rasulullah, ala tastamiluni, mbona unipi na mie ukubwa? Nipe basi na mimi niwe japo shekhe wa wilaya. Akaanza kuwataja watu, Muadh bin Jabal umempeleka Yemen, Abu Jarrah umempeleka Najran, fulani umempeleka kadha, na mimi basi. Jawabu lake simalikumbuka. Mtume akamwambia ya Aba Dharri, inni araka dhaifan, mimi nakuona wewe hutoshi, hutoshi. Wa innahu la amana, na uongozi ni amana. Wa innahu la khasratun wa nadama yawm alqiyama, na siku ya kiyama ni hasara kubwa, utaenda ulizwa wewe, uwezi wewe baki hapa hapa, sikupi mkoa, sikupi wilaya. Jamani, tuliopewa nafasi hizi, haya ndio ya kuyafanya.
Na tukifanikiwa tusipofanikiwa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu anaangalia nia zetu, tukifanya hivyo saa kweli. Na maana ya maulidi sio kingine, si kaswida, si kiamu, si kula ubwabwa. Maana ya maulidi ni haya. Hapa leo tunasoma maulidi makubwa kuliko hiyo kesho pale uwanjani. Nawaambia ukweli, zile taa, mateniti, lakini maulidi ni haya. Kwa sababu tukiondoka hapa tunaondoka na Mtume Muhammad katika malezi, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vijana, Mtume kwenye michezo, Mtume kwenye usafirishaji, Mtume kwenye sanaa, Mtume katika ndoa zetu, Mtume kwenye mahusiano. Ndiyo Mtume huyo amekuja, innahu rahma lil alamin. Kwa hiyo nimefanya haya, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, na sote Mwenyezi Mungu atulipe, na wawezeshaji wangu Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Brother Sheikh Ali, jana umeniambia uko Dodoma, umefika, Mungu akulipe. Antilela, umesema umeondoka leo asubuhi, yani umetoka Ubungo moja kwa moja umekuja hapa. Bi Rusma, najua una mambo mengi sana, Mwenyezi Mungu akulipe. Bwana, hapa najua saa hizi ndio sio ushapata bei gani kwenye boda boda huko, lakini uko hapa. Uzuri wa Mwenyezi Mungu ukimfanyia kazi zake naye anakufanyia zako. Na hakika mkirudi nyumbani mtayakuta yenu mlioyaacha ni mazuri zaidi kuliko vile. Na nyinyi nyote mtusame, muda umekuwa mrefu, lakini ndio inavyokuwa mambo haya. Niseme tu nawashukuru sana, na kamati inaniambia kule kuko kuzuri sana. Tusiondoke isipokuwa tunapata ile riziki kisha tukawahi kurudi. Asanteni sana.